Na hii ni exclusive ya Music Mix. Niko pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Yes, Big Father.
Naam.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Zatoka siku nyingi.
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Yeah.
Karibu tena. Maana watu hawajakuona kitambo kidogo.
Asante sana. Yeah, ni muda mrefu nilipata likizo ya muda kidogo, lakini nimerejea, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Una hela?
Hela ipo.
Alright, leo hapa mezani waga kama kawaida yetu waga tunatembelewaga na wageni mbalimbali, lakini leo tuko na wageni wakubwa sana hapa nchini Tanzania.
Mm. Yeah.
Tukizungumzia brand yao ni kati ya watu ambao walisababisha vijana wengine wakaweza kuweka vikundi, wakaimba.
Yeah.
Ni kati ya hao vijana tukiwazungumzia baadhi ya watu ambao walianza misukosuko ya hapa na pale, yes, ya kuweza kufanya vitu vya mziki vikakaa stand, yani amini vikakaa katika uhalisia wake na vinavyotakiwa kuwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Japo bado hatujafika, lakini wao ndio chachu ya kufanya hivyo vitu.
Ndio. Ndio.
Yes. Hawa ni Soul Music. Mambo vipi jamani? Tukianza na mheshimiwa hapo.
Mambo ni mazuri.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amina, Bwana asifiwe.
Boss, mkurugenzi, the founder.
Mm.
Karibu usalimie watu afu tuambie jina lako na nini hapo.
Mimi kwa majina naitwa Moses Edrad au Mfumo.
Mzee wa mfumo.
Mm.
Yani kiongozi wa timu ya SMG International ambayo ndo tumeitwa leo kwenye hii exclusive moja nzuri sana
Ndio. Ndio.
Ndio.
ya mchana wa leo.
Yeah. Na kaka hapo?
Mi naitwa Lusako Barnabas, the one and only. Ni mmoja kati ya vijana wa kwanza kwanza kabisa katika kusimamisha watu makini wa Soul Music Gospel International.
Okay.
Yes.
Na hapa?
Naam, naitwa Mr. Deogratias Mgaza. Na mimi ni katibu wa timu hii.
Oh.
Yeah.
Nice to meet you Deo tena.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Alright. Big Father, una swali lolote la kuweza kuanza kuwauliza?
Mimi nikianza na founder hapa, mzee wa mfumo.
Ehe.
Mimi nataka leo niko naye live hapa nimuulize mfumo huu una maana gani?
Sasa mfumo, tafsiri ya mfumo ni lazima uwe kwenye mfumo ndio utaelewa mfumo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikakupa define ya mfumo mpaka uwe ndani ya mfumo. Uko nje ya mfumo. Ukiwa ndani ya mfumo utaelewa mfumo.
Okay. Okay, labda kwanza nashukuru kwa kukutana nanyi nyinyi kama SMG, si ndio?
Yes.
Yeah, lakini ningependa kujua SMG ilitokea wapi? Historia fupi ya SMG.
Historia fupi ya SMG ilitokea mbinguni.
Ndio.
Na mwanzo wa SMG ulitokana na watu vijana wanne ambao kwa sasa Mungu ametupa neema kidogo, tumetawanyika tawanyika na huduma zimekuwa kubwa tofauti.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo SMG ilianza na watu wanne ambao ilianza na kijana mmoja anaitwa Victor Mwambinga, ikawa na kijana mwingine anaitwa Grayson Bruno, sasa hivi anaitwa G-Sax huyu bwana, na kijana mwingine anaitwa Kiponda, Jose Kiponda.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanne ndo tulianza hii timu.
Okay.
Baada ya hapo tukawa na joining ya watu wengi akiwemo Makoba naye.
Yeah. Dorcas.
Hawa ni kati ya waasisi wa mwanzo kabisa wa SMG hawa.
Wow. Okay. Ndio.
Wakina Lusako hawa.
Yeah.
Huyu bwana Deogras alikuja baadaye kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndo mwanzo wa SMG kwa kifupi, na mpaka sasa hivi tuna muda kidogo toka timu ianze, tuna miaka ina zaidi ya miaka 10 na
Ndio. Mm. Okay.
kwa hiyo kwa kifupi huo ndo mwanzo wa SMG.
Okay, labda kwa faida ya msikilizaji, SMG inasimama badala ya nini au inamaanisha nini tukisema SMG?
Ndio. SMG maana yake ni Soul Music Gospel.
Ndio.
Ndo maana ya SMG.
Okay. Na kusudi kubwa au dhima ya SMG ni nini?
SMG lengo lake ni kutransform maisha ya watu kwa kupitia kuabudu.
Ndio. Okay.
Lakini tumelenga zaidi vijana.
Ndio.
Kwa sababu vijana ndio watu tunaoangalia kama taifa la kesho.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumelenga sana vijana na huduma yetu imebase sana kwa vijana.
Ndio.
Lakini pia mizizi ya huduma yetu hasa iko kwenye injili zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunatumia uimbaji kufanya injili na watu wengi wanamtambua Kristo kupitia hicho.
Okay.
Yes.
Kwako Dorcas.
All right. Leo wana kitu chao wanafanya hapa mjini.
Ndio.
Labda ukitaka kukizungumzia hiyo kitu unafanya leo, wasikilizaji, watazamaji wanataka kujua leo ni wapi, tunakutana wapi, ni kwa ajili ya nini, na adhimu itakuwa ni nini?
Wewe uongee.
Bwana Katibu.
Yeah, bwana katibu karibu sana.
Naam, nashukuru. Leo tuna jambo kama SMG, tuna tukio letu, tuna live recording EP, tunafanya EP live recording.
Okay.
Ya, ni shughuli yetu itakuwa pale wanapaita Little Theater.
Okay, Little Theater.
Iko inatazamana na kanisa la St. Peters pale karibu na hoteli ya Protea.
Protea.
Yeah. Kuanzia majira ya saa 1 jioni hivi mpaka saa 3. Unajua sisi hatunaga mambo mengi, yani sisi tumenyooka.
Yeah. Mmenyooka. Na kutakuwa kuna msosi nini? Maana hiyo muda ni dina hiyo.
Sasa msosi, hivyo ni vitu vya harusi.
Sasa jamani, tukizungumzia kuhusu EP afu ni jioni, naona kuna namna, kuna invitation.
Kutakuwa na vitu vingine kwa sababu ile iko kwenye level kubwa, lakini huwezi kuweka wali pale.
Okay.
Ukiweka wali tu unaharibu.
Tunaharibu. Ila kuna vitu
Kutoka nje ya mfumo.
Tunaacha mfumo kabisa.
vingine. Tunaacha mfumo.
Yeah.
All right. SMG kuna live recording nyingi ambazo mmezifanya. Nini ambacho ni mmekiona ambacho mpaka mnafanya leo EP? Yaani nini ambacho huko nyuma hamjawahi kufanya mpaka leo mnaamua kufanya live recording ya EP?
Kitu ambacho hatujawahi kufanya ni EP recording.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya EP recording.
Na kati ya hizo kazi zenu, ipi ambayo kazi imetoka na ikaonekana kwamba hii sasa ni matunda ambayo tumeyaona tumeyafanya?
Ndio.
Maana kazi nyingi ambazo tumeziona ni chache, pamoja na live recording ziko ni nyingi, ila kazi tulizoziona ni chache. Shida ni nini?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ambayo inatupa shida kwenye upande wetu hasa wa SMG kama SMG binafsi ni changamoto ya upande wa production.
Okay.
Upande wa production unakuwaga shida sana kwenye output.
Ndio.
Yaani income wewe unawapa bwana, material ni haya hapa, sasa yatoke. Kwa hiyo changamoto inakuja kuonekana kutoka kwa kazi kwa wakati na kuwa shida kutokana na aina ya mfumo uliopo.
Ndio.
Okay.
Lakini mpaka sasa tuna kazi ambazo zipo kwenye mitandao. Ukiingia kwenye YouTube, ukiingia kwenye digital platform utakuta kazi zetu kule. Lakini video tunayo moja tu kwenye upande wa YouTube na digital platform. Lakini sasa hasa baada ya EPE ndo tutaachia video za hizo nyimbo zote na audio kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja
Kwa sababu tuna mpango mpya sasa wa kusoti hilo ambalo lilikuwa ni changamoto.
ni changamoto.
Yeah, kwa hivyo nafikiri ni changamoto kubwa, sio kwa upande wetu tu, ni changamoto kubwa kwa industry nzima.
Yeah.
Yeah.
Kama founder wa SMG, lakini pia ni founder wa Sound Solution.
Ndio.
Yes. Sound Solution ni moja kati ya kampuni ambazo zinafunga sound hapa mjini.
Ndio.
Na wewe ni mmoja wapo ambayo mimi ninavyokufahamu Moses, ulikuwa kipindi hicho ukiwa bado kijana mdogo kabisa, na hata saizi ushakuwa bado ni unaonekana mdogo, lakini ni tayari una utu uzima ndani yako.
Mimi ni mdogo na miaka 22.
Kipindi nakumbuka uko pale kwa mzee Kamala Ng'ombe, unafunga nanili vyombo sebleni, tunafanya mazoezi pale. Ulikuwa una vision kubwa sana ya kuweza kufanya hivi vitu na mpaka leo vimetokea.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini vijana hawataki kuthubutu kama wewe ulivyothubutu?
Mpaka ukamiliki kampuni. Yaani ulianza mdogo mdogo kukodisha ngoma mpaka ukafanya hivi, ukaenda huku, ukaenda huku, ukaenda huku, ukawa una maono makubwa, na mpaka sasa kuna baadhi ya maono yako tayari yamefika.
Yeah.
Nini kilifanyika au ulithubutu vipi ambacho yule kijana ama Lusako ameshindwa kuthubutu?
Lusako ameweza kusubutu. Asilimia kubwa ya vijana ambao Mungu amenipa neema kuwa nao wameweza kwenda na mwenendo ule ambao nimekuwa naenda nao, kwa sababu ya kuwa wanaona reflection ya uhalisia wa vitu. Lakini pia kwa sababu ni watu wa karibu kwangu, wamekuwa wanaweza kuona ninavyoyafanya mambo. Sasa nirudi kwenye swali lako. Vijana wengi nafikiri wanashindwa kufika hapo kwa sababu kinachowafanya vijana wengi wastaki kwenye kile wanachokifanya sio kwa sababu hawana uwezo wa kuwa wanachokitaka, ila ni kwa sababu wana uwezo mdogo sana wa kufocus na kile wanachokitaka kuliko opportunity wanazozipata.
Okay.
Wow.
Nafikiri nimejibu swali lako, lakini nimelijibu katika mfumo sana.
Mfumo, mzee mfumo.
Nafikiri lugha ya pili naweza nikasema sio kila opportunity inayokuja mbele yako ni opportunity sahihi kwa ajili yako.
Sio kila opportunity inayokuja mbele yako ni
Ni opportunity
Ni opportunity
opportunity sahihi.
sahihi.
sahihi kwa ajili yako.
Alright.
Kwa kuna opportunity ambayo inakuja kwako na inaonekana inaleta manufaa na inaweza kutengeneza faida ukapiga hela, lakini kiukweli ndio opportunity inayokutoa kwenye maisha yako na kwenye reli ya maisha na mafanikio yako, na inakutoa kwenye mfumo kabisa.
Na kwenye mfumo. Okay.
Yeah.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Na changamoto ni nini ambazo saizi ushindani mkubwa sana umekuwa kwenye biashara, hasa kwenye biashara ya soko la mziki wa gospel, na wewe ni mdau, lakini pia live recordings zimekuwa ni nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Najua kama nyinyi, wewe huwezi kuja kufunga vyombo bure, sio kama unafanya kazi ya Mungu.
Ni kweli ile ni biashara.
Hiyo ni biashara. Yes, sasa tukizungumzia sasa lugha ile ya biashara kwamba wewe kama founder wa Sound Solution, na unakuta live recording ni nyingi mjini na kila mtu anatamani afanye ili aingize hela.
Ndio. Ndio.
Unahisi upinzani ni kwa nini watu wanakuwa wana biashara imekuwa ni ngumu? Kila mtu anataka, maana zamani tulikuwa tunajua sound fulani alikuwa mzee Kamala Ng'ombe ndio kipindi hiko nani, mzee Manyangu.
Manyangu. Tulikuwa na jamaa anaitwa Manyangu.
Huyo Manyangu ndo alikuwaga na vyombo, ana spika za kutosha.
Anafunga speaker za kutosha Manyangu. Ila zinalia tatu.
Ehe, alafu kipindi hicho akapotea kwenye mfumo. Wakainuka watu wengine hapo, wakina nani na wakina nani, sitataka kuwataja majina. Lakini wewe ni mmoja kati ya hao watu. Unahisi ni kwa nini ushindani umekuwa ni mkubwa sana?
Kwanza mimi nafurahi kuona ushindani umekuwa mkubwa. Kwa sababu chochote kikiwa kina wengi maana yake kina kingi. Na keki ya taifa ni kubwa sana. Kwamba haijalishi hata muwe 100, kila mtu atakula kipande chake.
Yes.
Kwa maana hiyo mimi nafurahi kuona ushindani wa upande wa biashara hasa ya rental kwenye music system, sound, stage, light, LED screen unakuwa mkubwa, kwa sababu pia ndio kukua kunavyozidi kutanuka. Kwa sababu ukisema wewe hutaki ukuaji wa industry, maanake wewe ni mjinga kuliko watu wote, kwa sababu hata ungekuwa wewe na una vitu vyote huwezi kukava Tanzania nzima.
Huwezi kufunga dunia nzima.
Yeah, sure.
Umenielewa?
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi kama CEO wa SSI nafurahia kuona ushindani, nafurahia kuona competition inazidi kuwa kubwa, nafurahia kuona kampuni zinazidi kuongeza, kwa sababu zinatupa pia kutengeneza ile quality ya kila mtu na inampa mtu kujua sana anaweza kudili na kampuni gani na akapata kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu hainipi shida, kwa sababu nimeshajua nafanya nini na nini nakifanya, na ile competition inayokuja kwangu inanisaidia sana kutengeneza kile ninachokitaka kuwa kizuri zaidi, tofauti na ningekuwa peke yangu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo na hiyo mimi naipenda na naipokea, na binafsi nashirikiana na watu ambao tuko nao kwenye mfumo.
Okay.
Yeah, nashirikiana nao na tunasapotiana. Yeah, like that.
Ushawahi kufunga vyombo alafu hujalipwa pesa?
Zamani walikuwa wananidhulumu zamani.
Okay. Lakini sasa hivi
Hawezi. Ni ngumu.
Mfumo umekaa.
mfumo.
Sasa hivi wanajua tu mfumo ni ngumu sana kumdhulumu.
Okay. Na ushawahi kuwa amini sponsor, ukawahi kusponsor mtu, labda umefunga tu vyombo afu ukamwambia mimi nafunga vyombo tufanye ibada.
Mara nyingi sana.
Kama kwa nani?
Sasa hiyo nahifadhi. Hiyo siwezi sema, lakini mostly
Yeah.
Wanajielewa, yani washikaji zangu mimi, wanangu. Kazi zao huwa mimi nafanya tu, wanajijua kabisa.
Unafanya kwa moyo kabisa. Alright. Tukizungumzia sasa SMG, Lusako, wewe ni kati ya waimbaji ambao wako SMG na ni mwimbaji potential ambaye tunakutegemea pale SMG.
Yes.
Mpaka sasa kuna nyimbo ambayo wewe ndio uliifanya na ndio nyimbo ambayo iko kwenye vyombo vya habari, sio?
Of course, of course.
Hivi nyimbo gani unaweza ukaimba kidogo ukawakumbusha wadau, maana inawezekana kuna wengine wamesahau.
Of course tumefanya nyimbo nyingi ambazo zimetoka, zimefanikiwa kutoka. Msifuni Bwana ipo public, Yale Ametenda ipo public, Ubarikiwe Milele ipo public.
Ubarikiwe Milele ni ipi hiyo?
Ubarikiwe Milele ni ambayo tulifanya mara ya mwisho 2021, ndio ambayo ilifanikiwa kutoka.
Okay.
Ziada ya nyimbo zote ambazo hazikufanikiwa kutoka.
Okay.
Ubarikiwe Milele ni nyimbo ambayo ilitoka. Of course ni praise medley ambayo tuliifanya kwa nature ya muziki ambao sisi tunafanya na tulifanikiwa kuipublish. Of course imetembea. Ubarikiwe Milele imetembea sana,
Umetembea sana.
Yeah.
imetembea sana.
Unahisi utofauti ni nini kati ya SMG na timu nyingine?
Tofauti ziko nyingi, lakini nitaongelea upekee. SMG bwana, tunafanya vitu kutokea sisi, kitu ambacho tunakiona tunatakiwa kukifanya. Kwa maana gani? Watu wengi wanafanya vitu ambavyo wanaangalia nani amefanya nini, alafu wao wanafanya.
Na yeye afanye. Okay.
Lakini sisi si kwamba tunaongea kwa sababu ni sisi, lakini sisi tumekuwa kati ya watu wachache ambao tunaonyesha njia ya watu wengi kupita.
Ndio.
Kwa mziki tunaofanya, umisheni tunaofanya, kazi ambazo sisi tunafanya na projects ambazo sisi tunafanya, ni vitu vingi ambavyo sisi tumekuwa wa kwanza, nisiseme wa kwanza kwanza, tumekuwa wa kwanza. Kwa utofauti wetu sisi tunaonyesha njia ya watu kupita, tofauti na wengine ambao wanaangalia nani kapita wapi na wao wapite. Hiyo ndio imekuwa tofauti yetu sisi na watu wengi au ama bendi nyingi haswa za gospel.
Okay. Okay. Alright.
Yes.
Na wewe toka huko SMG ushawahi kufikiria kwenda kufanya kazi na timu nyingine?
Nimepata fursa ya kufanya kazi na watu wengi, lakini zote zimekuwa kama part time. Nimebaki SMG sio kwamba kwa sababu sikuona fursa za kufanya na watu wengine au bendi nyingine, lakini kama nilivyotangulia kusema, sisi tunaonyesha njia ya watu kupita. Kwa hiyo tunabakia katika uhalisia wa kuonyesha watu wapi tunatakiwa kupita. Maana hata huko kwingine ambako tunapata fursa ya kufanya kazi na watu wengine, tutaenda kufanya kazi nao kama SMG. Maanake hata kama tutatoka kufanya kazi na mtu fulani fulani fulani, bado tutaenda kama SMG.
Tumeshazoea SMG kuna vitu fulani hivi ambavyo vinafanya hivi aina ya mziki fulani hivi ambao tunayo, medley nzuri nini, masebene kidogo, lakini vitu fulani fulani hivi. Leo tutegemee nini kwenye event ya leo?
E bwana, sisi leo tunarekodi EP, extended playlist. Inajumuisha tracks au nyimbo bora ambazo sio tu bora kwetu, bora pia kwa watu ambao wanatufuatilia. Leo tunazirekodi live, ni nyimbo pendwa kwetu sisi kwanza na watu ambao wamekuwa wakitusikiliza throughout the years. Kwa ni extended playlist ambayo tumekusanya nyimbo chache kati ya nyimbo nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya throughout the years tangu tumeanza. Leo tunarekodi tu chache kama extended playlist ambayo tunarekodi live kwa ajili ya watu ambao wanatufuatilia katika kuendeleza ubora na kazi na umission ambao Mungu ametupatia
Tuje kwa wingi.
kwa wingi sana. Actually, event ya leo inajumuisha watu wachache, waalikwa wachache, special people.
Yeah.
Lakini isikunyime fursa.
Wao wengine nao ni special, lakini tu sio kwa leo.
Yes. Nashukuru kiongozi wangu ameniongezea.
Mfumo.
Yes, sisi watu wote ambao tunafanya nao kazi ni special. Lakini leo kwa umaalumu wa tukio la leo ni kwa watu very very special wachache.
Yeah. I'm in there.
Of course.
Kwa sababu nina card special.
Yani wewe hata usingesema from day one, wanasema from day uno.
Tuko pale.
Yeah.
All right, Big Father, una swali lingine?
Yeah, mimi nataka niwaulize SMG. Mara nyingi kumekuwa na vikundi vingi sana vya gospel. Ya tumeona Labda kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi mpaka sasa hivi mkakaa stable? Maana mna muda mrefu sana kwenye game.
Kwenye game.
Yeah.
Alafu hawajatoka, yani hawajaachana.
Yeah.
Nashukuru kwa nafasi. Protocol imezingatiwa. Kitu ambacho nisizunguke sana.
Yeah.
Kitu ambacho sisi kimetufanya kubakia katika mfumo, kwanza kabisa ni maono ambayo Mungu ametupatia. Kama kiongozi wangu alivyotangulia kusema, SMG ni kitu ambacho kimetoka mbinguni.
Ndio.
Nikisema mbinguni, naomba tukae katika picha moja. Ni vision ambayo tuna share kwa pamoja. Kwa hiyo yale maono ambayo Mungu ameweka katika mioyo yetu kwa pamoja, hicho kitu cha kwanza kabisa kimetusaidia kukaa kwa umoja na kudumu katika kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu.
Ndio.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini sio tu hivyo, ukiangalia tofauti na bendi au vikundi vingi ambavyo vimekuwa vikifanya umisheni katika injili ama katika hii industry ya gospel, sisi tumekuwa tukiishi kama familia kwa ukaribu kabisa.
Okay.
Yaani mimi Moses ni damu yangu, Moses mimi ni damu yake, kadhalika Deogratias, kadhalika mwingine pia, mwingine pia, mwingine pia.
Ndio.
Familia yake ni familia yangu, damu yake ni damu yangu. Ni watu ambao tumekuwa tukishare almost kila kitu katika maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Yes. Sio tu hivyo, tumejikuta pia tunakuwa pamoja kufanya kitu kimoja kwa sababu ni kitu ambacho kinatuweka pamoja. Wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Yeah.
Kwa maana sisi kitu ambacho kinatuweka pamoja ni kitu ambacho tunapenda kufanya kwa umoja, nacho ni mziki wa Injili.
Okay.
Sisi tumekutana kufanya pamoja Injili kupitia miziki. Sisi tunapenda miziki, tumeitwa kutumika. Kwa hiyo tunatumika katika mziki kufikisha Injili.
Na pengine labda unafikiria ni kwa nini likishakuja tu swala la bendi kwenye vichwa vya watu wanajua hapa ni upigaji wa pesa. Kitu gani ambacho kinaleta hizo changamoto?
Watu wanataka kusikia nini? Kwaya au wanataka kusikia nini?
I know, yani ukishasema tu bendi, yani hata namna ya kuwafuata au kuwajia unawaza kwanza hela kichwani, sio huduma.
Praise team. Okay.
Yeah.
Sisi tumeshafanya kazi nyingi sana na pesa yote, sio kwa asilimia, pesa yote ya kazi, kila kazi ambayo sisi tunafanya inatoka mifukoni kwetu.
Ndio.
Tumeshafanya umisheni maeneo ambayo hawakuweza watu wengine kufika.
Sana, sana.
Okay.
Yaani kuna maeneo tumefika, nikienda na wewe leo Godfather, wewe utoboi.
Ndio.
Yaani wewe utoboi kwa sababu sisi tu wenyewe tumeenda kwa mbinde, lakini tumefika.
Ndio. Ndio.
Ni kama tu watu ambavyo wengine wanawaza.
Ndio.
Anawaza kwamba kwa sababu sasa ninafanya mziki, ninafanya katika bendi, lazima nilipwe nipeleke, lazima nilipwe nipeleke.
Ndio.
Lakini sisi tunajipeleka wenyewe. Sisi hata usipotulipa, sisi tunapeleka injili.
Wow.
Hatuji kwako kukusanya mapato, tunakuja kwako kubadilisha, kukutransform kupitia injili ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu,
Yeah.
Oh, hallelujah.
Okay.
ambayo kwanza imebadilisha maisha yetu.
Amina. Kwako Dorcas.
Mpaka nimepata kidogo swali lingine. Unajua siku hizi wa ministers wamekuwa ni wengi sana.
Ndio.
Alafu kila mtu anajiangalia yeye. Yaani watu wengi wanafanya ibada lakini hakuna matokeo ya ile ibada.
Binafsi.
Yeye anachojua amefanya ibada, atoe kazi, aangalie views ni 200,000, 500,000, akimbize subscriber,
Subscribers na followers.
Yeah.
aende huko TikTok watufanyie challenge, afanye nini, lakini unashangaa zile kazi hazina impact. Watu hawampokei Yesu kupitia zile kazi. Hakuna mtu aliyekuja kushuhudia. Sana sana tu tunaona tu vitu, yani mtu tu anaamka asubuhi anaongea kitu ambacho hakieleweki, lakini anafanya hivyo asubuhi ana event, jioni ana event, baada ya miezi miwili ana event.
Yeah.
Sasa unajiuliza hawa watu, na kama nyie mnavyotuambia hela mnatoa mfukoni, sasa hawa watu wengine hela kweli wanatoa mfukoni, wanatoa wapi hela za kuweza kufanya hivyo vitu vyote? Mfumo, mzao mfumo.
Sasa hilo sisi hatuwezi kulijibu wao wanatoa wapi, sababu na sisi hatujui. Unaona? Ila mimi ninachojua ni kwamba kuna sehemu kwenye Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme. Tafuteni kwanza
Ufalme.
Ufalme na haki.
ufalme, alafu hiyo mingine achana nayo, ufalme tu kwanza, tuachane na tubaki na ufalme.
Tubaki na ufalme.
Alafu nimalizie kule umesema mengine. Yaani kuna mengine baada ya ufalme.
Ndio.
Kuna mengine baada ya ufalme. Yale mtazidishiwa, kwa sababu ukisema mtazidishiwa manake yapo tayari.
Yes.
Okay.
Ndio.
Huwezi kuzidishiwa kitu ambacho una. Yaani mimi siwezi nikakwambia bwana nitakuzidishia change.
Hakipo.
Siwezi kuzidishia change ambayo hujanipa hela.
Yeah.
Ndio.
Umeelewa?
Sasa shida inayokuja kwa watumishi wengi ni kwamba wao wanaitafuta ziada kabla ya ufalme.
Okay.
Okay.
Na formula iko pale pale tu kwamba ukiitafuta ziada kabla ya ufalme huwezi ukapata ziada wakati ile ziada ipo ndani ya ufalme.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa utafute kwanza ufalme, ziada ile utazidishiwa tu.
Okay.
Okay.
Alafu sasa cha pili ni kwamba watu wengi wanashindwa ku control hicho unachokisema kwa sababu wanaamini kazi ya Mungu ndo itawapa wao maisha, itawapa wao fedha, itawapa wao nini. Kitu ambacho mimi naamini pia, lakini siamini kama wao.
Okay.
Kwa sababu kama Mungu amekupa kila kitu, kuna nini ambacho una ambacho bado unakihitaji kwa huyu Mungu? Maana yake tatizo ni transformation ya akili yako.
Yeah. Ndio.
Okay.
Unasoma akili yako haijafanywa upya kumuelewa Mungu tu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama wamishonari waliokuwa wanakuja kutuhubiria sisi na waliotuhubiria injili hii ambayo sasa hivi na sisi tunaihubiri, wao nani aliwapa nauli ya kuja Tanzania?
Yeah.
Mhm.
Kwa wakati ule nani aliwapa nauli? Unaona, walijiorganize wakakaa wenyewe, wakaita na rafiki zao, wakaombana hela ili waje kutuambia sisi habari ya Yesu. Lakini sisi tunataka wale tunaoenda kuwaambia habari ya Yesu ndio watupe hela.
Ndo watu hela.
Unaona tulivyo ambao tuna tatizo hapa.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tukibaki kwenye ufalme mengine tutazidishiwa. Si tushazidishiwa.
Mm.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Si tumeshazidishiwa kwa sababu sisemi hivyo kama kusema unajua walokole watakwambia walokole, lakini sio Wakristo, kwa sababu kuna
Amina.
Walokole.
walokole na Wakristo.
Kuna walokole na Wakristo.
Walokole watakwambia wale jamaa wanajivuna bana.
Mm.
Sisi hatujivuni kwa sababu sisi ni Kristo na Kristo ni sisi. Tunachokiongea naongea Kristo.
Ndio.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kama Kristo ameweza kutufunulia jambo na sisi na Kristo ni kitu kimoja, maana yake sisi hatujivuni, sisi tunamuongelea Kristo ambaye ni sisi.
Ndio.
Mm.
Tumeelewana? Na sisi hiyo neema ya kusema kwamba eti tuombane hela tutafuteni, hata leo tumeandaa tukio tunaenda kulifanya, hatujapigia simu mtu yoyote kuomba mchango.
Mm.
Kama tumepigia simu kuomba mchango mtu yoyote wa event yetu, akacomment kwenye page zetu zote za mtandao aongee.
Mm.
Hatujapigia simu kuitisha mchango, hatujamwalika mtu tukamuomba mchango.
Mm.
Tumefanya event kwa hela yetu sisi. Umeelewa? Na hatutaitisha mchango pale.
Ndio.
Safi.
Ila kwa sababu ibada ni sadaka, watu watatoa sadaka.
Mm.
Na hatutakuwa na mahubiri ya sadaka.
Okay. Kwamba tunawasihi mje mtoe
Sijui kama tumeelewana.
Yeah.
hela. Okay, Moses.
Ndio.
Kwa experience yako ambayo ulikuwa na muda wetu umebaki mchache sana, tunaenda kumaliza. Kwa experience yako ndogo ambayo unayo ama kubwa, ni kwa nini hatupendani? Yaani ni kwa nini fulani na fulani, kwa nini watu hatutaki kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja? Yaani tunaona kwamba mimi nikifanya siwezi kwenda kwenye event ya yule, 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 mimi yule simmuamini. Huyu yuko hivi. Yaani kwa nini tunakuwa tuna hizo nanili perceptions?
Jibu rahisi la hicho ni kwamba huyu ambaye anafanya hivi sio Mkristo.
Mm-hmm.
Kwa sababu level ya juu kabisa ya Ukristo, ya wokovu, ya uamini ni unyenyekevu.
Yeah.
Cha kwanza. Alafu level ya pili inayokulevel wewe kama kuwa mwamini ni upendo.
Okay.
Na hiyo ndo sheria ambayo Yesu aliacha. Alivunja zingine zote akaacha hiyo moja tu. Kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende Bwana Mungu wako kama, umeelewa?
Ndio. Yeah.
Yeah.
Aliongelea kitu kinaitwa upendo tu. Akuongelea habari ya usiue, akuongelea habari ya usizini, akuongelea habari useme uongo, alikata hizo zote. Kwa sababu ukipenda haya mengine yote ni ngumu kuyafanya.
Yeah.
Yaani mimi nikikupenda wewe Dorcas, siwezi kukusema vibaya.
Yeah, sure.
Nikikupenda siwezi kukuua.
Ndio.
Yaani alimaliza yote kwenye upendo. Sasa kama wewe ni muamini lakini bado hauna upendo ndani yako, maana yake wewe sio Mkristo.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndo chipu ambayo Kristo aliiweka ndani yetu.
Password.
Password. Yaani ukiwa na huo ndo mfumo, yani ukiwa na upendo
Yeah.
Ndio.
haya mengine yote hayapo. Yaani huwezi ukasema unamfanyia fitina mwenzako kwa sababu yeye ni wewe na wewe ni yeye.
Oh yes.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana anasema pale mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani vile ambavyo wewe Dorcas utatamani kujinunulia simu nzuri, ndio uweze kumnunulia jirani yako. Kile unachoweza kuifanyia nafsi yako,
Wewe.
Yeah.
Wewe.
basi umfanyie jirani yako.
Ndio.
Kwa kweli.
Sasa ukiona mtu anaweza kumfanyia jirani yake ubaya, maana yake yeye mwenyewe anaweza kuifanyia nafsi yake ubaya. Huyu mtu usihangaike naye.
Oh yes. Now I get the point.
Yeah.
All right, for the short notes kwa katibu, mtu akitaka kujiunga na SMG kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye ili aweze kuja kuwa ndani ya member wa SMG, au labda kuna kiingilio. Tuambie jamani.
Tujue mapema.
Labda kuna ile kwamba tunataka jamani, mtu anaingia anatoa 200,000 awe member, au kuna fomu ya kujaza ili uruhusiwe kuwa mwanatimu.
Au kuna form.
Kwa
Kwa ufupi.
ufupi tu. Mimi sikumbuki kama nilijiunga na fomu.
Okay.
Kwa hiyo
Ila sasa hivi zipo.
Sasa hivi sina okay.
sasa hivi zipo na taratibu, kwa sababu ili kwanza watu waelewe.
Okay. Waelewe.
Yeah. Kwa sababu hii ni huduma. Unaona, hii ni huduma. Hii ni huduma, maanake expectations za wengi ambao wanasema tunakuja SMG, waje pale kuna maokoto, hapa kuna injili.
Okay.
Si hatuko kibiashara bwana.
Na mtu hatuko kibiashara kwa kifupi.
Pure gospel.
Si hatuko kibiashara.
This is pure gospel. Umeona? Kama ulivyoambiwa hapa kwamba bwana sisi tuko radhi mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe hapa.
Hauna mia baba. Yote imeenda.
Umeona? Kwa sababu tuna kitu tunakiandaa. Umeona?
Okay.
Yeah. So kila mtu anaweza kujiunga, lakini mwenye moyo wa kufanya injili ya kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu sisi hatupo kwenye upande tu kwamba sio lazima ujiunge kwa sababu unaimba.
Form zipo.
Ndio.
Wewe ni daktari, unaweza kuruhusiwa kujiunga na sisi. Wewe ni mwanasheria, unaweza kuruhusiwa. Yoyote yule ambaye yeye tu anahisi kwamba anaweza kumtumikia Mungu, sisi tutamwambia wapi afanye kitu.
Wow.
Kama unahisi wewe unatamani kumtumikia Mungu lakini haujui utamtumikiaje, unaona, wewe njoo SMG, sisi tutakwambia cha kufanya na utamtumikia Mungu.
Njoo SMG. Amen. All right.
Yes.
Guys, tulikuwa wote sawa sawa hapa kabisa. Kama ulikuwa unafuatilia basi endelea kuwa pamoja na sisi. Like, subscribe, lakini pia unaweza kwa comment. Hawa ni SMG Group, band ama ni praise team. Tunaita SMG International.
SMG International, hata bendi sisi tulishapita level ya bendi.
Alright, ni SMG International chini ya founder jamani Moses Edward, kila mtu anamfahamu hivyo.
Yeah.
Tuko pamoja na Lusako pamoja na Deo, lakini pia tulikuwa na DJ Yes, hapa hapa katika Faith Victory Radio.
DJ Big Father. Yep.
Kipindi ni Music Mix Exclusive. Asante sana kwa madirector wangu ambao tuko nao nyuma ya kamera, director Jamaica, Elijah pamoja na Tom.
Tom. Yep.
Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia usiache kufuatilia vipindi vya Faith Victory International Church hapa kila siku Jumanne, Ijumaa, lakini pia na Jumapili. Kuna la mwisho kati ya
Sasa hao SMG tunapatikana wapi?
yeah.
Bana, SMG sisi tunapatikana kwenye platform zote za social media. Yeah. Yani nenda YouTube, nenda Instagram, ni hashtag SMG International.
International.
Yeah.
Okay.
SMG International utatupata.
International. Jamani, SMG International, umesikia vizuri.
Yep.
SMG International.
Kote Instagram, kote
International.
Instagram, TikTok, Facebook, wapi wapi utawapata hawa jamaa.
unatupata.
Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi viendeleavyo hapo hapo kwenye TV ama radio yako kusikiliza. Hadi wakati mwingine.
Bye bye.
Bye.